Una mtoto? Unasikia Shani? Subiri kwanza. Lakini tunaweza tukazungumza Unasikia?
Niache. Hapana, niache.
Tunaweza tukazungumza tukasolve.
Hapana, niache.
Ah kaka, yani story ndefu kuna simu haiwezi kuelezeka. Oya kichogo. Ah mwanangu, yani leo nimekutana na kitu sijawahi kukutana nacho katika maisha yangu kaka. Si yule manzi yule ambaye nilikupanga juzi, nilikupanga kuna manzi nenda kuonana naye Mnyamwezi nini, unaona profile yake nikuonyesha ile. Ah, vipengele kibao rafiki yangu. Sikia mwanangu, uko wapi? Kaka, leo Jumapili hamna foleni, navuta mafuta kidogo, tunakuja hapo nafika. Nisubiri hapo. Wewe usijali, nalipia mimi, nakuja hapo, nalipia kila kitu, nakuja hapo. Dakika 0 tu.
E bana, kuna mshikaji wetu mmoja kutokea jijini Dar es Salaam anakwenda kwa jina la Dylan. Alitucheki kabisa hedikota ya mapenzi Maskani Bongo kwamba tumwandalie bonge moja la deti, na sisi kama Maskani Bongo tukasema kwamba hatuwezi kumwangusha hata kidogo.
Date yenyewe ni very dramatic. Imagine siku 30 watu hawajai kuonana, yani it's just chatting na online dates. Hatujui itakavyokuwa, ngoja tukaone na sisi date yetu itakavyoenda kuwa. Msisahau kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii YouTube, Instagram, Facebook kwa jina la Maskani Bongo. Like, comment, subscribe and share. Clock it.
Wapo wengi ambao wanakutana na wenza wao kupitia mitandao ya kijamii, na mimi leo naenda kujaribu bahati yangu.
Leo nasimama mbele zako.
Kuna huyu manzi ambaye anaonekana ni mzuri sana. Nimekutana naye Instagram. Unaweza kuhisi kama utani vile, lakini nakwambia ukweli, ni kwa mwezi mmoja sasa tumekuwa tukichati, kutumiana picha. Huyu manzi ni mzuri sana.
Sauti yako iliniponya.
Leo nimepanga kukutana naye kwa mara ya kwanza, nimuone na pengine naweza kuwa ndio nimepata mwanamke wa kudumu hapa. Huwezi jua. Jina langu naitwa Dylan, lakini kwa marafiki zangu wa Instagram najulikana kama Dylan D_. Na leo naenda kukutana na mrembo ambaye nimekuwa nikichat naye kwa muda mrefu sana. Ngoja tuone itakuwaje.
Wewe wa moyo wangu.
Mrembo, malkia, wala moyo la milele. Mrembo, mrembo, malkia.
Dada, samahani, unaweza ukakaa pale? Maanake hapa kuna mtu namsubiri. Samahani.
Mtu mwenyewe enda ndo mimi.
Dunia. Dunia.
Dylan.
Ah. Umeniita?
Ndiyo. Mimi ndo Shania.
Shania gani?
Tumekuwa tukichati kwa mwezi sasa.
Ngoja kwanza. Mbona kama kuna kitu sikielewi hapa.
Kitu gani?
Picha zako? Yaani Shania ambaye nimekuwa nikichat naye sio huyu ambaye nimemuona kwenye picha.
Naelewa.
Sasa kama unaelewa, kwa nini hukuniambia?
Kwa sababu sikuwa najua namna ya kukuambia.
Kwa mwezi wote mzima?
Ndiyo.
Sasa mwezi mzima umeshindwa kuniambia kama yaani unajua nachanganyikiwa. Hata ingekuwa ni wewe ungeweza kweli? Yaani Au kuna mchezo unachezewa?
Hapana, lakini kila kitu nilichokuambia ni kweli kabisa.
Kuna mtu amekutuma?
Hapana, ndo mimi Shania jamani. Tumekuwa tukichati karibia mwezi sasa hivi.
Ni kweli sauti yako inafanana na mtu ambaye nilikuwa naongea naye, lakini kimuonekano sio wewe. Wewe sio Shania.
Ni kweli kabisa. Picha ambazo ulikuwa unaziona kwenye Instagram sio mimi, ni za dadangu.
Na kwa nini sasa umeamua kutumia picha za dadako?
Nilitaka kutumia hizo picha za dadangu kwa sababu mara nyingi nimekuwa nikikutana na wanaume wanataka kuona zaidi muonekano kuliko sura yangu, na ndio maana nilitumia picha za dadangu. Nilitaka mtu anijue kwanza mimi kuliko sura yangu.
Hiyo sio sababu. Yaani hiyo sio sababu kabisa. Yaani naona umeanza kunificha kuhusu picha. Je, kuna mangapi ambayo siyafahamu kuhusu wewe?
Lakini kila kitu nilichokuambia ni kweli.
Siwezi kuamini kama kuna ukweli ambao unaujua na nisiojua.
Una maana gani?
Kwa sababu yule mtu ambaye nimepanga kuonana naye sio huyu ambaye nimemuona hapa. Madhani yangu nakutana na mtu Shania, nakutana na Shania mwingine.
Na huo ndio ulikuwa ni wasiwasi wangu,
Wasiwasi wako kwa nini?
kwamba ungekutana na mtu tofauti ungekuwa na maswali zaidi.
Da! Hii sikuitarajia kabisa yani. Mwezi mzima nimekuwa nikichat na mwanamke tofauti.
Nilijua tu siku hii ingefika. Nilijua atashangaa. Lakini nilitamani angalau anisikilize kabla hajanihukumu.
Sasa sijui kama nione nimefanyiwa mchezo au nione nimepewa nafasi ya kumjua mtu halisi. Lakini kama anaweza kunificha jambo kwa muda wote huo, je, kuna vingapi ambavyo sijui? Japo huyu sio mbaki hivyo. Naweza nikapita naye hivi kiaina.
Kwa mwezi mzima tumekuwa marafiki, tumekuwa tukicheka pamoja. Je, sura ndiyo itaharibu kila kitu tulichokijenga? Au leo ndio siku ambayo nitajua kama kuna mtu anaweza kunipenda kwa sababu ya mimi mwenyewe na si vinginevyo.